Runinga ni chombo hatari sana kwa muda na uhai wa akili. Nilichipuka na kukua katika wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza, katikati ya mji wa Ngudu. Huko ndiko nilikosoma elimu ya msingi hadi kidato cha 4. Katika maisha yetu yote ya Ngudu, familia yangu haikuwahi kumiliki runinga nyumbani. Kuna sehemu mbili kuu nilikuwa napenda sana kwenda kuangalia runinga: nyumbani kwa rafiki yangu kipenzi Edward Kibisa na kwa mzungu mmoja aliyekuwa akifanya kazi kwenye shirika la kimataifa la misaada liitwalo Care, David. Nilikuwa nikihisi raha ya ajabu kuangalia vipindi mbalimbali hasa vya muziki, ndondi na michuano mbalimbali ya mpira wa kikapu huko Marekani. Kama TV isipozimwa, nilikuwa na uwezo wa kuiangalia kuanzia asubuhi hadi jioni bila kuchoka. Hata usiponipa chakula, sitojali. Ili mradi mbele yangu kwenye TV kuna bandikwa na kubanduliwa vipindi nivipendavyo. Mwaka 2008 nikiwa mwaka wa pili kwenye chuo kikuu cha St. Augustine Mwanza, nilinunua CD ya series maarufu ya Prison Break. Kisa chake cha kuvutia na ujanja wa Michael Scofield vilinifanya nisiende chuoni kwa siku 3 mfululizo ili tu kuiangalia tamthilia hii ya kuvutia. Niliangalia kuanzia asubuhi hadi saa 6 au saa 7 usiku bila kufanya chochote. Zaidi tu ningetoka nje kidogo kwenda kutafuta chakula, na nikirudi ndani Prison Break ingekuwa ikicheza kwenye TV yangu na kupitwa na vipindi vya muhimu chuoni. Mifano hiyo miwili ni miongoni mwa michache tu inayoonyesha jinsi utazamaji wa TV unavyoweza kutuchukulia muda wetu ambao tungetumia kufanya mambo mengine ambayo yangeongeza sifuri kadhaa kwenye waleti zetu. Utazamaji wa TV unakula muda mwingi na una madhara mengi katika namna ambayo tunatumia muda wetu. Ingawa katika maisha ya sasa sio rahisi kukwepa kabisa kutazama TV, ni vyema ufahamu baadhi ya madhara kiuchumi na kijamii unayoendelea kuyapata kwa kushindwa kuratibu muda unaotumia kukaa kwenye kochi kuangalia. TV inaongeza matumizi ya fedha. Ni mara ngapi umewahi kuona tangazo la chakula kizuri na cha kuvutia kama kuku wa KFC na kesho yake ukatamani kwenda kula wakati hukuwa na wazo hilo? Makampuni mengi huwekeza mabilioni ya fedha kutengeneza matangazo na kuyalipia ya rushwa kwenye vyombo vya habari kwa madhumuni ya kukushawishi ununue bidhaa fulani. TV inanyonya akili yako. Hebu fikiria nilivyokuwa natumia zaidi ya saa 14 kwa siku kuangalia series. Ni nguvu kiasi gani kiakili ilinitoka kwa kutumikisha ubongo wangu kumeza matukio mengi kwa wakati mmoja. Unapokuwa unaangalia runinga tena kwa muda mrefu, unakuwa kama umetekwa, na ni wazi baada ya hapo akili inakuwa imechoka kuweza kufanya jambo lenye tija. TV inakumalizia fedha. Watazame wale wapenzi wa ligi ya soka ya Uingereza ambao wako radhi kuamka saa 8 usiku kwenda kutazama mtanange wa timu wanazozipenda. Hawatumii tu muda mwingi kuhangaika na mechi hizo, bali kuweza kuziona, hasa kwa wale wanaotaka kuzionea nyumbani, huwagharimu fedha nyingi. Malipo ya kila mwezi kwa wapenzi wa mpira wanaohitaji kulipia kifurushi cha juu ni makubwa yanayoweza kuwa hata mshahara wa mtu kwa mwezi. Kwa wale wapenzi wa filamu, kupata zile mpya kupitia utaratibu maalum kama ule wa box office wa DStv nako huwagharimu fedha nyingi sana. TV ni mbaya kwa afya yako. Wanasema afya ni utajiri. Tafiti nyingi zinaonyesha uhusiano mkubwa kati ya utazamaji wa TV uliokithiri na unene. Unene hukaribisha utitiri wa matatizo mengi ya kiafya ambayo yanaweza kukupunguzia nguvu ya utafutaji. TV inakula muda wako. Kwa wastani, Watanzania wengi hutumia kwa uchache saa 5 kila siku kuangalia TV. Muda huo ungeweza kutumia kufanya mazoezi, kufurahia mazingira asili, kufanya kazi za mikono hasa kwa kuweka mazingira yanayokuzunguka safi, kusoma vitabu, kujiongezea maarifa au kutimiza ndoto zako. Kutokana na ukweli kuwa sio rahisi kabisa kuacha kutazama TV, ni vyema kuangalia saa ngapi unazitumia, na kama kwa siku unatumia takriban saa 5, kuna haja ya kupunguza. Kwa mujibu wa utafiti uliofanyika nchini Kenya, asilimia 78 ya watu maskini walikiri kutazama runinga kwa zaidi ya saa moja kila siku. Pia walisema asilimia 78 hupenda kuangalia reality TV shows. Matajiri kwa upande wao sio watazamaji sana wa runinga. Asilimia 67 huangalia chini ya saa moja kwa siku, na si vipindi vya reality TV wanavyotazama. Ni asilimia 6 tu huangalia vipindi vya aina ya Keeping Up with the Kardashians.
Kumbuka, unapopoteza muda kwa kuangalia TV inakuacha na muda mchache wa kufanya mambo ya kujenga kama vile kusoma ili kujifunza, kutengeneza mahusiano na watu wenye mtazamo wa kufanikiwa. Muda haupishani. Kila mmoja hupata saa 24 zile zile, fukara na kwa tajiri pia. Matajiri wanachofanya ni huchagua kuutumia muda wao vingine kwa kufanya mambo yenye faida. Kumbuka, time is money.